Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo. Mimi naitwa Askofu Mushi kutokea Tabata, Segerea, Dar es Salaam. Mahali popote unaposikiliza ujumbe huu, endelea kufuatana nami katika masomo haya nikiamini ya kwamba Mungu atakubariki. Na ujumbe wangu uliopita ulikuwa unazungumzia habari ya utatu. Je, fundisho la utatu ilikuwa ni fundisho sahihi kwa mujibu wa Biblia? Ninafuatilia komenti na huwa nasoma komenti zenu, na leo nimepata komenti fulani na tamani nizijibu kwa ujumbe huu mfupi, lakini pia niongeze kidogo katika ule ujumbe wangu nilioutoa ujumbe uliopita. Na ujumbe uliopita tulikuwa na maandiko 16, tulijenga hoja katika maandiko 16 ya Biblia, na leo tutakuwa na maandiko takribani maandiko 6 au 7 ambayo tutaongeza katika kuimarisha ujumbe ule uliopita. Lakini kabla ya kufanya hivyo, nataka nimjibu Elisha Mpoki kwa komenti yake ambayo nimeona na yale maandiko, na ningetamani niseme kidogo kuhusiana na maandiko hayo. Na mtu yote ambaye anazungumzia habari ya utatu au anayeamini habari ya utatu huwa anakuwa na maandiko haya tu. Maandiko katika Biblia yote ambayo yanajenga dhana inayohusiana na utatu hayafiki 10 katika Biblia yote, hayafiki 10. Lakini dhana yenyewe kuhusiana na habari ya utatu ni dhana kubwa sana inayobeba msingi kabisa wa imani ya Ukristo au imani ya Biblia. Kwa hiyo haifai iwe ni jambo ambalo lina mistari au maandiko machache kwa kiwango hicho. Na mimi katika haya ambayo nitakuambia leo nitaongeza maandiko katika yale 16, maana mimi maandiko nilionayo ni mengi mno. Maandiko katika yale 16 nitaongeza mengine kama 7 ili tuweze kulifuatilia na kufuatilia ujumbe huu. Andiko la kwanza kabisa ambalo nataka nilijibu kwa haraka ni andiko la Mathayo sura ya 20, sura ya 28 mstari wa 19. Na andiko hili kwa wale ambao ni wasomaji wazuri wa Biblia, ngoja tulisome andiko hili, lakini ningetoa ushauri kwamba unapolisoma andiko hili uanze kulisoma andiko hili kuanzia mstari wa 16 badala ya mstari wa 19. Anzia ule mstari wa 16 utapata maana nzuri zaidi unaposoma maandiko hayo. Na mimi nitasoma kuanzia mstari wa 16. Neno la Bwana linasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yaani katika wale 11 walipoenda kwenye ule mlima wa Galilaya wakamuona, wako waliomsujudia, kwa maana ya wako waliokubaliana 100% kwa imani, lakini wako walioona shaka. Maandiko hapa hayatuambii walioona shaka hapa walikuwa ni kina nani. Mtu peke yake ambaye ninaweza nikasema si miongoni mwa wale walioona shaka alikuwa ni Petro, kwa sababu Petro alikuwa yeye ndio kiongozi wao au ndiye mtume ambaye aliachiwa kanisa baada ya Yesu kuondoka. Kwa Biblia inasema wengine walimsujudia na wengine waliona shaka. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ninataka niongee kwa lugha nyepesi tu, kwa Kiswahili rahisi, ya kwamba kwanza tujue historia kidogo. Tujue historia kidogo ya kwamba Mtume Mathayo au kwa jina lingine aliitwa Lawi, barua hii aliyoandika ambayo tunaita Injili ya Mathayo aliandika kwa Wayahudi, aliwaandikia Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa na uelewa mkubwa sana kuhusiana na habari ya Mungu na Kristo. Walikuwa na uelewa mkubwa Pamoja na matatizo yao ya kutokuamini, lakini walikuwa na uelewa mkubwa sana wa maandiko. Kwa hiyo lengo la Mathayo ni kuwaonyesha, ni kuwafunulia Wayahudi kwamba Yesu Kristo alikuwa ni nani kulingana na mtiririko wa uzao wa Waisraeli. Ilikuwa ndio nia yao kumfunua Kristo kwao, ilikuwa ndio nia yake kumfunua Kristo kwa Wayahudi katika mtiririko wa uzao wa wana wa Israeli, akimtaja kwamba ni mfalme, akimwelezea kwamba ni mfalme. Wale wa theolojia wanajua kwamba ndio injili ya simba, kwamba ni injili ya ufalme. Kwa hiyo Mathayo aliandika mwaka wa 60 mpaka mwaka wa 65. Kati ya mwaka wa 60 mpaka 65 ndio injili ya Mathayo iliandikwa. Na wakati injili ya Mathayo iliandikwa, kanisa lilikuwa limeenea ulimwenguni kote. Kanisa lilikuwa limeenea karibu ulimwengu mzima, ule ulimwengu wa zamani. Yani ule ulimwengu wa Mashariki ya Kati, mataifa yale ya Asia, kanisa lilikuwa limeenea. Kwa hiyo ndiyo kusema ya kwamba kanisa lote la kwanza kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu tunajua ya kwamba baada ya Yesu kusema nao na kuwapa maagizo haya, aliondoka na akapaa mbinguni. Alipopaa mbinguni ilipita siku 10, Roho Mtakatifu akashuka siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu aliposhuka, kanisa likaanza kutimiza wajibu wa maandiko haya au maneno haya ambayo yaliandikwa mwaka wa 60 mpaka 65 kulingana na maagizo aliyopokea kule mwanzo. Kanisa lilianza kutimiza. Ukitaka kujua unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba baada ya siku 10 Roho Mtakatifu aliposhuka, Petro akaanza kuhubiri Injili. Sasa Petro alipohubiri Injili kulinganisha na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 38, wale watu wakachomwa mioyo yao, wakamwambia tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Maandiko ya Biblia yanaonyesha ya kwamba kanisa lote la mitume, kanisa lote la kwanza, hakuna hata mtu mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hata mtu mmoja hayupo. Kwa hiyo huyu Lawi au Mathayo alikuwepo chini ya Petro, na Petro kama kiongozi mkuu wa kundi lile ambaye aliwabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo kama maandiko yanavyosema, na maandiko ya namna hiyo ni mengi. Mathayo alikuwepo na hatumuoni Mathayo akimwambia hivyo hatukuamriwa kufanya hivyo. Kwa hiyo Mathayo alipoandika barua hii kwa Wayahudi, kuna maana iliyomsababisha akaandika mstari huo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana katika injili nyingine hatupati mstari ulioandikwa hivyo. Jambo la kuelewa sana, na maana unaweza ukasema labda pengine namkosoa Mathayo kwamba Mathayo alikosea. Sina maana hiyo. Mimi sina mamlaka ya kusema kwamba Mathayo amekosea. Hatuna mamlaka ya kukosoa Biblia. Lakini tunapaswa kuielewa Biblia. Mathayo aliandika hivi, nitarudia mstari ule, nitasoma ule mstari na wewe unatakiwa usome mstari huo kwa makini. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, yaani mkawafanye kuwa Wakristo, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba. Ushike hapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko anaposema kwa jina anamaanisha jina. Wewe ni mtu ambaye unazungumza lugha ya Kiswahili, kwa hiyo unafahamu katika mambo yanayohusiana na jina kuna wingi na umoja. Kwa hiyo kama ingelikuwa hapa ni majina matatu, yaani Baba ni jina na Mwana ni jina na Roho Mtakatifu ni jina, ingefaa isomeke ya kwamba mkawabatize kwa majina Baba la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sio kwa jina. Maana unaposema neno kwa jina unamaanisha moja. Na mimi nitakupa mfano kwa sababu ninaamini ya kwamba Mathayo alikuwa pia ni msomaji wa maandiko. Kulikuwepo na maandiko yaliyotangulia kabla yake, yaani kitabu cha Kutoka, na kitabu cha Mwanzo. Ilikuwa ni maandiko ambayo yalikuwepo kabla Mathayo hajawepo. Kwa mfano, Kutoka katika sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, ili ujue ya kwamba uandishi wa Biblia ulizingatia wingi wa majina, majina mengi na majina machache. Tunasoma hivi katika Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza: basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Unaona? Basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Hapa iseme basi jina la wana wa Israeli, hapana. Basi majina, maana ni wengi, majina ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ikisha kuwa ni zaidi ya moja, hauwezi kusoma jina, utasema majina. Kwa hiyo Mathayo alipoandika jina alimaanisha moja, maana liko jina lipitalo mamlaka yote, jina lipitalo majina yote, ambayo limeandikwa katika kitabu cha Wafilipi kule tunasoma ya kwamba Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Lakini katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari 12 Biblia inasema wala hakuna jina alilopewa wanadamu chini ya mbingu linalopasa wao kuokolewa kwalo. Kwa hiyo tunaona ni jina moja. Katika Yohana Yesu anasema ya kwamba niliwalinda kwa jina ulilonipa. Ni jina moja, na Mathayo alimaanisha hivyo. Ndio maana akasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini alisema hivyo? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu. Yesu anasema ya kwamba jina, anamwambia Baba, jina ulilonipa kwa jina hilo nimewalinda wao. Lakini Yesu anasema Roho Mtakatifu atakapokuja, huyo Roho atakuja kwa jina lake, atatenda, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, atakuja kwa, nitampeleka kwa jina langu. Kwa Roho Mtakatifu pia hatutoi pepo kwa jina la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu karama za Roho Mtakatifu zinatenda kazi ndani yetu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni makosa kufikiria Mathayo alimaanisha majina mengi. Kutumia jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hilo ni makosa makubwa. Makosa mengine ya watu wanaotumia andiko hilo ni makosa ya kudhani ya kwamba kuna mtu anaitwa Baba na kuna mtu anaitwa Mwana. Hayo ni makosa. Hakuna jina linaloitwa Baba. Ukisema Baba, wengi wako watu wengi sana ambao ni baba. Ukisema mwana, wako watu wengi, hata wewe unayenisikiliza ni mwana, au wewe unayenisikiliza pia unaweza ukawa ni baba. Kwa hiyo isingeweza kumaanisha hivyo, na ndio maana hakuna mahali tunapoomba au kukemea pepo kwa jina la Baba, tukakemea pepo toka kwa jina la Baba au pepo toka kwa jina la Mwana. Kwa sababu hayo majina si majina yenye mamlaka. Hayo hayakumaanisha kile ambacho kilitajwa katika maandiko. Kwa hiyo ninaomba mtu yoyote anayetumia mstari huo asiutumie mstari huo kwa kumaanisha ya kwamba hapo kilichotamkwa ni utatu. Hapana, jina hapo liotamkwa ni moja, na umuhimu wa andiko hilo ni lile jina moja tu, jina moja tu ambaye Petro alielewa, Petro aliandika, Petro alifanya kwa vitendo katika Matendo ya Mitume sura ya 2, siku 10 tu baada ya ujumbe ule, baada ya Yesu kutoa maagizo yale. Lakini Mathayo aliandika mwaka wa 60 mpaka 65. Hivi ni nani ambaye angeweza kuwa amesahau? Nani ambaye angeweza kuwa amekosea? Ni yule aliyefanya siku 10 baadaye au ni yule aliyefanya zaidi ya miaka 25 30 baadaye? Ni wazi ya kwamba mtu aliyefanya au aliyeandika miaka 30 baadaye au 25 baadaye angeliweza kufanya makosa kidogo kwa namna fulani kuliko yule ambaye alifanya jambo hilo siku 10 baada ya maagizo yale. Pamoja na kwamba nimekuambia hii haimaanishi kwamba Mathayo alikosea, kwa sababu alikuwa anawaandikia watu fulani. Wale watu yeye Mathayo aliwajua na wao walimjua, alikuwa ni watu wa jamii yake. Mathayo alikuwa ni Mlawi, kwa hiyo alikuwa anajua anaandika nini. Lakini mimi na wewe ambaye hatuko katika mazingira yale, ni muhimu kuyaangalia maandiko hayo sawasawa, ili tuweze kujua ni nini kilimaanishwa katika maandiko hayo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili au mstari mwingine ni mstari unaotoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 9. Mwingine ameandika hapa, ameniambia nianze kusoma mstari wa 6, lakini kwa kweli kilicho hasa ambacho kinanenwa pale, labda nianze huo mstari wa 6.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja katika kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa wapatana kwa habari moja. Sasa katika andiko hili baadaye Mungu akitupa neema tutakuja kulifafanua zaidi kama somo, lakini nataka niliseme kwa ufupi. Hapa wanaandikwa mashahidi washuhudiao, mashahidi. Kwa lugha nyingine hao wanaitwa mashahidi ambao wanashuhudia habari ya imani ya watakatifu. Hasa hapa wewe unataka kusema ya kwamba Baba ni mwingine na Neno ni mwingine na Roho Mtakatifu ni mwingine, na hawa wanashuhudia mbinguni, jambo ambalo sio sahihi, sio sahihi. Tunarudi tena kule kule kwamba Baba na Neno na Roho Mtakatifu huwezi kutaja kama nafsi, kama wale wanayosema kwamba kuna nafsi tatu, kwamba kuna nafsi moja Baba, kuna nafsi moja Neno, kuna nafsi moja Roho Mtakatifu. Si kweli, si kweli. Na nataka niseme hivi, kama utajaribu kutumia andiko hilo kwa kumaanisha ya kwamba kuna utatu, hebu ngoja tulisome andiko hilo sawa sawa. Tumepata pale Baba kwenye mstari wa 8 na Neno na Roho Mtakatifu. Tukasema watatu hao wanapatana katika jambo moja. Biblia inasema hivyo, maandiko yanasema hivyo. Lakini mstari unaofuata unasema kisha wako watatu washuhudiao duniani. Wako watatu washuhudiao duniani. Kwa yule Roho ambayo tunamwona ametajwa mbinguni, tunaona tena duniani Roho, maji na damu. Sasa maji na damu havikutajwa kule kwenye ushahidi wa mbinguni, vimetajwa katika mashahidi wa duniani. Sasa swali la kujiuliza, kama Baba ni nafsi na Neno ni nafsi na Roho Mtakatifu ni nafsi, na nafsi hiyo ya Roho Mtakatifu imetajwa duniani, basi na kwa sababu hawa watatu wanashuhudia, basi unamaanisha maji nayo ni nafsi na damu ni nafsi. Kama ndio hivyo, Mungu ni nafsi tano kwa mujibu wa maandiko haya, ni nafsi tano na sio tatu kama unavyosema. Kwa sababu hapa amesema wako watatu washuhudiao mbinguni na akasema wako watatu washuhudiao duniani. Katika wale watatu washuhudiao duniani, Neno hakuwepo au hayupo na Baba hayupo. Badala yake kuna maji na damu. Maana yake ni kwamba kumbe maji ni nafsi ya Mungu na damu ni nafsi ya Mungu. Na kama utajaribu kutumia neno hilo katika kuhalalisha utatu, jambo ambalo litakuwa si sahihi, ni njia isiyo sawa ya kutafsiri maandiko. Lakini tutazungumza habari ya mashahidi, maana mashahidi wako wengi, maandiko yanayohusiana na mashahidi katika Biblia. Na mimi ningekuomba ufungue Biblia yako, utafute katika Biblia yako mashahidi. Wana wa Israeli walipovuka mto wa Yordani walichukua mawe katikati ya ule mto, na Bwana aliwaambia kwamba watoto wenu watakapowaambia mawe hayo yatakuwa ni shahidi. Tunaona jiwe likisimamishwa la ushahidi kati ya Labani na Yakobo, lile jiwe likanenwa kwamba ni ushahidi, na yako mengi kama hayo yaliyoandikwa katika Biblia kuhusiana na habari ya ushahidi. Kwa hiyo ushahidi hauko unamaanisha nafsi ya Mungu, maana kama ingelikuwa hizi ni nafsi za Mungu, Mungu asingeona shida kuandika kwamba hizi ni nafsi za Mungu. Kwa hiyo hilo andiko liko hivyo, linazungumzia habari ya ushahidi na si kwamba hawa ni nafsi tofauti tofauti tatu. Andiko lingine ametoa andiko Elisha Mpoki ametoa andiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, na sikuelewa kwa nini ametoa andiko hili, kwa sababu hili andiko ni andiko zuri, linaeleza moja kwa moja, linaonyesha moja kwa moja, linazungumza moja kwa moja kuhusiana na habari ya Mungu bila kutaja nafsi tatu. Sijui yeye amelitoa akiwa anaona nini katika sura hiyo 19 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina lake Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yao juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Sasa hapa hatuoni watatu, tunamuona anatajwa Bwana Yesu hapa, alibatizwa kwa jina la Bwana Yesu na Roho Mtakatifu akaja juu yao.
Sasa sijui kwa nini yeye ametoa mstari huu, labda yeye anaweza akawa na maana nyingine, sifahamu, lakini hakuna utatu, hakuna kinacholeta nadharia ya utatu hapo, maana walibatizwa kwa jina lake Yesu Kristo, kama nilivyokuambia ya kwamba Matendo ya Mitume wote waliobatizwa walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo na sio kwa majina. Hata kuna watu wanayebatiza watu leo au katika imani hizi za kwetu za Kipentekoste wanawaweka kwenye maji kwa jina la Baba, alafu wanawainua, alafu wanawaambia tena na kubatiza tena kwa jina la Mwana, alafu anamuinua, alafu anarudia tena kubatiza kwa jina la Roho Mtakatifu. Nachelea kusema kwamba hiyo ni imani ya kipagani na sio ya kibibilia. Watu hawakubatizwa hivyo, kwa sababu aliyekufa kwa ajili yetu ni mmoja, na Biblia inasema ikiwa tumezikwa pamoja naye katika ubatizo. Swali, kama kubatizwa kwenye maji ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo katika utu wa kale, sasa kwani Roho Mtakatifu alikufa kwa ajili yetu? Jibu ni hapana. Je, huyo Mungu Baba alikufa kwa ajili yetu? Jibu ni hapana. Lakini Yesu Kristo ndiye alikufa kwa ajili yetu, na Biblia inasema kwa njia ya ubatizo tunaungana na mauti yake. Kwa jambo ambalo ni makosa makubwa sana kuwabatiza watu kwa jina la Baba na kuwabatiza watu kwa jina la Mwana na kuwabatiza tena kwa jina la Roho Mtakatifu. Jambo hilo si jambo sahihi kabisa kimaandiko. Moja ya sababu ya kubatizwa ni kuungana na Kristo katika mauti yake, ili tuweze kuungana naye katika kule kufufuka kwake, tukaishi katika upya wa uzima. Kwa hiyo hilo ningetaka nitoe ufafanuzi wa jambo hilo, alafu kisha nitoe tena mstari mwingine unaohusiana na wingi wa majina kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo katika sura ile ya 46 mstari wa 8 tunaona pale wingi wa majina. Mstari wa 8, haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri, Yakobo na wanawe. Akataja hapo Reubeni mzaliwa wake wa kwanza na majina mengine ya wale watoto wa Yakobo. Kwa hiyo anasema haya ndiyo majina. Nimekuambia katika habari ya majina kwa lugha yetu ya Kiswahili kuna wingi na umoja. Nafikiri karibu lugha zote zinatumia kuna wingi na umoja. Huwezi ukataja mtu akataja jina wewe ukasema ni majina, na mtu hawezi akataja majina wewe ukasema ni jina. Hapana. Mathayo amesema wakabatizwe kwa jina, hakusema majina. Kwa hiyo tusimsingizie kwamba alimaanisha utatu. Alisema jina, alimaanisha jina moja. Alimaanisha jina moja. Sasa mimi naomba niongeze kitu fulani katika ujumbe wangu uliopita kuhusiana na habari ya kile kinachoitwa nikikanusha kile kinachoitwa utatu, nikitoa ushahidi wa maandiko ya kwamba aina ya uandishi wa maandiko ya Biblia hii na imani ya Wakristo tangu zamani, tangu kanisa la kwanza, haikuwa inazungumzia habari ya utatu. Kwa mfano wa Korinto, tunaenda kusoma Wakorinto wa kwanza katika sura ile ya 8. Kuna jambo ambalo nataka tulione pale kwa haraka. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa hiyo maandiko yanazungumzia ungamo la imani ya mitume. Ungamo la imani ya mitume anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatoka kwake, vitu vyote vinatoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, nasi kwa yeye huyo. Kwa hiyo kwa dhana hiyo, kwa maandiko hayo, inaonyesha waziwazi ya kwamba mitume hawakuamini kuhusu utatu. Waliamini ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ni Mungu kamili, alikuwa ndiye Baba wa Yesu Kristo, na wamemtaja, na Yesu mwenyewe amemtaja hivi akisema ya kwamba mtu atakaye mkufuru mwana wa damu atasamehewa, lakini mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa, akimaanisha Roho Mtakatifu sio nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mkuu, na Yesu alimpa heshima akisema ya kwamba hatasamehewa katika ulimwengu huu na hata katika ule ujao.
Ukitaka kusoma kwenye maandiko ya kitabu cha Mathayo utakutana na andiko hilo. Lakini kuna hoja nyingine katika andiko la kitabu cha Wakorinto pia sura ya 11, Wakorinto sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza wa mstari wa 3. Tusome tu mstari wa 3 kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Unaona, eh? Anasema kichwa, lakini nataka mjue ya kwamba kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Sasa hiyo nadharia, hiyo habari ya utatu hapo hatuioni kabisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 22, Ufunuo wa Yohana sura ya 22, Ufunuo wa Yohana 22 tusome mstari wa 3. Ufunuo wa Yohana 22 mstari ule wa 3, Biblia inasema hivi: wala hapatakuwa na laana yote tena, na kiti cha enzi nirudie tena, wala hapatakuwa na laana yote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwepo ndani yake. Unaona hakuna utatu hapo, cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwepo ndani yake. Kwa hiyo ukiendelea kusoma sura Ufunuo 21 kwenye mstari ule wa 22, 21 22, tunasoma andiko lingine linasema hivi: nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mwenyezi Bwana Mungu Mwenyezi na mwana kondoo ndio hekalu lake. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na mwana kondoo ndiyo hekalu lake. Na huyu mwana kondoo tunajua ya kwamba ni Yesu Kristo, kama maandiko yanavyosema katika Yohana sura ya kwanza, alipomuona Yohana Mbatizaji, alipomuona anakuja akasema, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alipomuona Yesu anakuja alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo hapa tunaposikia habari ya mwana kondoo tunajua ni Yesu anayetajwa hapo. Lakini kuna mstari mwingine tena katika sura hiyo ya 21 mstari wa 23 na mstari unaofuata hapo chini, anasema, na mji ule hautahitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru. Utukufu wa Mungu huutia nuru huo mji, na taa yake ni mwana kondoo. Unaona, utukufu wa Mungu huutia nuru na taa yake ni mwana kondoo. Mstari wa 27, hapo hapo mstari wa 27 anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo maandiko haya yote hayaonyeshi jambo lolote kuhusiana na utatu katika maono yale ya Yohana. Yohana wanatumia maandiko ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwa sababu ni ufunuo unayetuhusu kanisa la sasa. Ni ufunuo ambao unazungumzia habari ya mambo muhimu sana ya kuyatambua, na inazungumza kabisa katika mazingira ya kiroho. Yohana aliona katika roho. Kama angekuwa ameona utatu wowote angeuandika katika maandiko hayo. Lakini nataka niseme na wewe andiko hili kama andiko la kuhitimisha katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 5. Maana mitume ndivyo walivyoamini. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Naona aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa hiyo hii ndio imani hasa, hii ndio imani ambayo Biblia, mitume, manabii waliamini hivyo. Na ningependa kukuletea tena ujumbe huu. Si vibaya kama utaendelea kufuatilia masomo haya, na mimi naamini ya kwamba kuna jambo litaongezeka katika maisha yako, maana kama maandiko yanenavyo, Mungu hapendi hata mmoja apotee, bali wote wapate kufikiria toba. Na mimi ningemuomba mtu yeyote anayesikiliza ujumbe huu asikilize kwa neema ya Roho Mtakatifu, na ninaomba Roho wa Mungu awe pamoja naye, amsaidie kuweza kulielewa hilo Kuweza kuelewa mapenzi ya Mungu na kuweza kuitambua kweli. Basi niwaache kwa siku ya leo, na Mungu awabariki, niwatakie amani ya Kristo. Amen.